Kwa majina naitwa Eliudi Josia Mpembe, nipo kwa niaba ya vijana kata hii ya Isalalo. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga kwa miaka 5 iliyopita toka 2025 kwa kweli ameupiga mwingi kwa mambo aliyotusaidia katika kata hii ya Isalalo, ni hususa pale shule zote tatu. Kuna shule ya msingi Isalalo, kuna shule ya msingi Kaloleni, kuna shule ya msingi Izyaniche. Kwa kweli ametoa msaada mkubwa sana katika hizo shule. Pia ameweza kutuboreshea zahanati yetu ya Isalalo na kutupatia vyoo bora katika zahanati yetu ya Isalalo. Pia tumepata fedha nyingi katika sekondari yetu ya Isalalo. Kwa kweli Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga mwaka huu tunahakikisha tunampa kula vote 100%. Sisi kama vijana tunapambana na tunaahidi Japhet Ngailonga Hasunga anaendelea kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 25 na 30. Tunamwombea Mwenyezi Mungu endelea kumjalia. Huyu ni kijana shupavu, anapambana hususa sana na kata hii ya Isalalo ametupigania sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi, na sasa tuendelee kumwamini, tumpe mitano tena, kazi yake iendelee kufanya vyema, hususan pale madiwani wabunge wanapoenda kumlilia hali yao, anaweza kuwatatua jambo kwa muda mwafaka. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia vitu vingi sana. Pindi pale tulipolia hali zetu, ameenda kututatulia changamoto zetu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Nason Yusuf Silwimba, ni mkazi wa kijiji hiki au mkazi wa kata hii ya Isalalo, natokea kijiji cha Isalalo. Kwanza kabisa mi mheshimiwa wetu Japhet Ngailonga Hasunga namfahamu toka alipoanza tu kugombea ubunge. Aligombea kipindi cha kwanza, bahati mbaya kura zile hazikutosha, lakini hakukata tamaa. Alirudi tena kugombea mara ya pili, pale ndipo alipobahatika kupita kupita kwenye kura za maoni akapata ubunge. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga namfahamu, lakini namfahamu kivipi? Namfahamu hususan kwenye maendeleo aliyotuletea kwenye kata yetu ya Isalalo. Kwa kweli kwenye kata yetu ya Isalalo barabara ya toka Kaloleni kwenda toka kibao cha shule ya msingi Isalalo kwenda Kaloleni ilikuwa ndoto, lakini saa hizi ilishafunguliwa, ijapo ni kiwango kidogo tu cha changalawe na makaravati. Lakini swala la umeme, habari za nguzo tulikuwa tunaangalia pembeni humo kwenye kata nyingine. Swala la umeme kama unavyoangalia ndugu mtangazaji, umeme ndio huu unaonekana. Lakini pili, majengo, ukienda kule sekondari yetu ilikuwa inatia huruma, lakini ukiangalia saa hizi imebaki nusu ya nani, nusu ya Ulaya. Lakini ukija kwenye shule za msingi, ukianzia na shule ya msingi Isalalo, ukienda Kaloleni na Izyaniche, kwa kweli majengo yetu yanalizisha, yani karibu 99% yanalizisha, kasoro 1% tu. Kwa hiyo mi inapofika tu Oktoba 29 sioni haja ya kuanza kuyumba, ni kutiki tu kwa Mheshimiwa Ngailonga Hasunga, alafu tunaenda kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunamalizia kwa mheshimiwa wetu diwani Japhet Ngailonga Hasunga. Tunamuombea mheshimiwa mbunge, Mungu amtangulie, lakini pia
Asante. Mimi kwa majina naitwa Asha Richard Silwimba, ni mwanakijiji wa kijiji cha Izyaniche. Lakini tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge Japhet Ngailonga Hasunga kwa kutufanyia makubwa katika kijiji chetu cha Izyaniche, na tunaendelea kumpa kura zetu kwa wingi kwa 100%. Hata mama yetu Samia naye tunapenda kumshukuru kwa kuwa ametufanyia mengi, amezidi kutuboreshea kwenye kata yetu ya Isalalo, lakini Mungu aendelee kumtia nguvu na endelee asikate tamaa. Bali tunaomba endelee kutufanyia mengi tutakapokwenda kulia shida zetu, mbunge na diwani aendelee kuwasikiliza na aendelee kututetea kwenye hoja zetu.